Ama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Mwambie hivi ujumbe wake nilishaupata na simuogopi. Na kama alikuwa amezoea watu, amezoea hao hao. Pole Damina.
Ishapoa. Habari za hapa?
Salama tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Nancy, karibu sana.
Asante mama.
Ushapigiwa simu yetu kutoka kwa ndugu yako?
Hapana.
Haya, sawa. Wakijisikia kupiga watapiga. Wasipojisikia pia sawa. Siwezi kuwalazimisha watu kwenda kumuona mgonjwa.
Dada, watu wako bize na kazi zao. Hivi kweli watu waache kufanya kazi zao tu kwa ajili ya kumfikiria mgonjwa? Mgonjwa mwenyewe hana matumaini ya kupona leo wala kesho. Hiyo si sana kumpaka ngedere wanja. Nani anaweza kazi hiyo?
Wewe nenda kaandae chakula jikoni, sawa? Na umwandae Nancy chumba cha kulala, sawa? Toka nenda.
Kuhusu chakula tulisha kuandalia. Si hatukujua kama utakuja na huyu kichefuchefu wa roho. Maana tungeandaa ndimu. Na kuhusu pa kulala, humu ndani hakuna mtu ambaye yupo tayari kushia chumba na mtu. Tena mimi ndo sihitaji kabisa. Sijui atalala wapi.
Sikiza nikwambie, mimi ndo natoa amri hapa ndani. Atalala na mmoja wapo kati yako wewe au Salome. Alafu nataka nikuonye kitu kimoja. Sitaki mdomo mdomo wako humu ndani mwangu, sawa? Na Nancy ni ndugu yako wa damu. Naomba uelewe hivyo.
Kweli maisha hana mwenyewe. Leo boss lady umekuja hapa. Utaweza kweli kuishi humu ndani? Si uende ukaishi kwa kaka yako anaojiita tajiri? Maana wenzetu wenyewe matajiri waga mnaishi wenyewe kwa wenyewe. Humu ndani hapa kufai. Mimi ndo sitaki hata kukuona.
Ash. Nenda katika hizo nilokuambia kule jikoni, sawa? Toka hapa. Sitaki mdomo mdomo wako.
Sasa sijui nitekeleze lipi. Kuhusu chakula nilishakwambia. Na hapa kulala hakuna mtu ambaye yupo tayari kulala naye.
Atalala na mimi. Wala msio na shaka.
Unasemaje?
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Haujui ni jinsi gani ninavyoteseka na kupata shida wewe ukiwa mbali na mimi. Please baby, naomba unisamehe.
Ningekuona wa maana sana kama huu muda unaupoteza Kutafuta mwanaume mwingine wa rafiki yako na ukamnyakua kama ulivyoninyakua mimi.
Usiseme hivyo baby, unakuwa unanikosea. Nimeamua kukuambia ukweli ili usije ukaona labda nilikuwa na dhamira yoyote mbaya. Kwa nini unanihukumu kwa kuongea ukweli? Eh?
Namchukia sana mwanamke anayedhulumu furaha ya mwanamke mwenzie. Moyo wangu hauna nafasi tena ya kukupenda tena. Tena labda nikwambie, kwa sasa tayari naangalia wapi pa kuweka moyo wangu na kuutuliza. Naomba nikupe ushauri wa bure kabisa. Ni vyema na wewe ukafanya hivyo.
Derek, nakupenda sana. Na unajua siwezi kuishi bila wewe. Nipo tayari ukinipa adhabu yoyote ile nitaweza kukabiliana nayo, lakini sio kuniacha. Naomba usiniache Derek, please.
Nahitaji kupumzika Misa. Kama mapenzi yangu nilikupa yote na ukashindwa kutumia nafasi niliyokupa vyema. Sasa mimi naona tulipofikia panatosha. Nadhani haikupangwa tuwe pamoja. Naomba na wewe unielewe, sio mimi nikuelewe wewe tu.
Kwanza kabisa nashukuru sana. Yaani nashukuru sana kwa kuniitika wito wangu na kuja kunisikiliza mwanangu. Mimi najua wewe una hamu kubwa mno ya kujua mambo yote yale usiyoyafahamu kuhusu wewe na familia yako. Nitakachokuhadisia kibaki kuwa siri yako. Wewe mwanangu unatafutwa. Kuna watu wanakutafuta kwa wema tu ili kulinda masilahi yao na kujinufaisha wenyewe. Lakini kuna watu wanakutafuta na kukuwinda usiku na mchana ili wajihakikishie kama wewe bado upo hai, unaishi duniani. Baada ya hapo ni wakumalize mara moja, na ikiwezekana hata maiti yako isionekane.
Mama, mbona unanichanganya? Na kwa sababu sielewi. Ni watu gani hao ambao wananitafuta? Na wakishajua niko hai, kwa nini wakishajua niko hai ndio watanisaka zaidi? Kwani mimi mama nimeshaikufa?
Ndiyo, wewe ulishakufa na ukazikwa na umesahaulika kitambo. Lakini ulikufa kwa maadui zako na mawazo yao. Wao wanajua hivi. Kwa msaada wa watu wachache tu nilifanikiwa kukuokoa kwenye kifo, na ndio maana unaishi mpaka sasa hivi. Kilicholetea sababu kwamba wewe usiitwe jina lako halisi Kalekwa, unaitwa Desire.
Mama, hebu kwanza twende taratibu. Nisimulie vizuri tuelewane, maana hapa naona kama vile unanivuruga. Unaanza mwanzo, unakuja katikati, unarudi tena mwanzo, sielewi. Hebu nisimulie vizuri story nzima ili tupate kuelewana.
Sasa
Salama, karibuni.
asante.
Karibuni sana.
Asante sana. Samani, hapa ndo kwa mzee Mshindi?
Karibuni. Ndo hapa.
Sisi tumemkuta.
Baba yupo lakini ameteremsha bondeni kidogo, ila anarudi muda sio mrefu. Mlikuwa mna shida naye?
Yes, ndio.
Haya sawa, basi naomba niwaletee viti mkae msubiri.
Haya, asante.
Baba yako ndio alikuwa anaitwa Dismas. Sio Dansan, hilo jina unalolijua wewe, hapana. Ila yule kijana mwingine yule, yeye ndo alikuwa anaitwa Sinde.
Sinde? Mbona hilo jina kama sio geni masikioni mwangu?
Wewe umelisikia wapi?
Na rafiki yangu mmoja wa kiume anaitwa Lorenzo na baba yake anaitwa Mr. Sinde. Asije akawa ndio huyo huyo unamzungumzia mama.
Mjomba, katika hilo mimi nikutoe hofu. Swala la majina bwana huwa yanafanana kiukweli. Hakuna binadamu hata mmoja alizaliwa akawa amejitengenezea jina lake yeye mwenyewe. Hakuna. Majina haya yote unavyotuona watu wote tumerithi kutoka kwa mababu zetu bwana. Kiufupi tu ni kwamba mimi mwenyewe mjomba wako nilipozaliwa niliitwa Mkulape. Lakini kadri siku zilivyokwenda tumekwenda porini, nilivyorudi tu nimeitwa Kimoka. Kwa hiyo katika hilo mimi nikutoe hofu.
Haya, sawa. Endelea mama.
Baada ya hapo baba yako alifika kijiji cha Saku. Alikuwa anatafuta mganga kwa sababu alikuwa na matatizo ya nguvu za kiume. Sasa binti aliyempokea pale ndio mama yako wewe mzazi, Tina. Na mama yako alilelewa na babu yake tangu akiwa mdogo. Babu yake alisifika sana kwa utafutaji wa mitishamba. Na sifa zake zilivuma kijijini mpaka kijiji cha nje kwa umaarufu wake. Baada ya kupata tiba baba yako, na alipofanikiwa alirudi mjini akiendelea na tiba zingine, lakini kutoka hapo hakuwa na amani tena.
Kwa sababu gani tena mama?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Pole sana Nancy. Karibu, jisikie uko nyumbani. Afu usiwe na mawazo basi. Mama atapona tu.
Asante sana Salome kwa kunipokea. Unanitia sana moyo.
Nancy, sisi ni ndugu. Hata kama kuna matatizo madogo madogo ya hapa na pale yanatokea kifamilia, lakini sisi watoto hatutakiwi kuyarithi. Tunachotakiwa sisi ni kupendana na kuoneshana upendo, ili hao wakubwa waige kutoka kwetu. Unanielewa?
Angalau unanifariji na kunitia moyo. Nashukuru.
Nisamehe kwa kutokuja kumjulia mama mkubwa ali hospitali, lakini hayo yote ni kwa ajili ya kaka Rahim mwenyewe. Unakumbuka aliyotokea hapo nyuma? Ila usijali, nitajitahidi angalau nije kumuona.
Wewe hata usijali Salome. Unajua hali ya mama kuna muda ananipa matumaini. Naona kama vile anaendelea vizuri. Lakini kuna muda naona kabisa matumaini yake ya kupona ni madogo mno. Madogo sana.
Kama Nancy, wewe ni mwanamke, na sifa kuu ya mwanamke ni ujasiri na kujiamini. Hebu kuwa na imani kwamba mama atapona na atarudia hali yake kama zamani. Au mengine si tumwachie Mungu, yeye ndo anayejua hatima yake. Usilie.
Naelewa Salome. Najua. Lakini Salome, mimi sijui mamangu anapona lini.
Sijui. Na unajua kabisa nilivyomzoea mamangu.
Naelewa nafasi yako.
Mimi mamangu asipopona nitafanyaje?
Naelewa nafasi yako tafadhali. Unatakiwa kujua kwamba hichi kipindi mama yako anakutegemea. Afu hebu kuwa na imani kwamba mama atapona na atarudi katika hali ya kawaida. Please, usilie. Usilie, Nancy.
Mamangu asipopona nitafanyaje Salome?
Ash.
Wi. Mbona unalia? Eh? Wi. Mbona unalia wifi? Kwanza, niambie shida ni nini?
Derek. Naona kabisa Derek anaenda kuniua kwa sababu ya mawazo. Kuna muda natamani hata niende mbali kusipojulikana nikafie huko kuliko kumkosa Derek.
Wifi, unaanzaje kudhulumu uhai wako kwa sababu ya binadamu? Eh? Hapana wifi yangu. Ukifanya hivyo utakuwa unakosea sana. Tuliza kwanza hiyo akili yako. Punguza kabisa kumwaza Derek. At least hata kidogo upate hata amani ya moyo kidogo tu. Na ukifanya hivyo utapata hata jambo la kufanya. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Sawa wifi?
Amani ya moyo. Amani ya moyo ipi? Wakati amani ya moyo wangu ni Derek. Kama nitamkosa mimi Derek, sioni sababu ya kuendelea kuishi katika ulimwengu. Naumia we.
Najua.
Nasikia maumivu makali ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unawaka moto. Nawaza sijui naanzaje kuishi bila Derek. Sielewi.
Sikiliza nikwambie wifi. Najua kila mtu ana magumu ambayo anapitia kwa njia moja ama nyingine. Lakini maumivu ni jinsi ambavyo mwenyewe utakuwa unakabili. Kama mimi hapa. Wewe mwenyewe hapa unaona. Leo ni siku ya 5. Kaka hajakanyaga kabisa humu ndani. Na kila nikimpigia simu zinaita tu lakini hazipokelewi. Lakini najitahidi kujifariji huku nikimtumaini Mungu. Na siwezi kabisa kuruhusu hisia zangu ziongoze akili yangu. Nitakosa kabisa mwelekeo wa maisha. Wakati maisha mengine yanaendelea. Kwani ujipe stress wifi?
Binadamu kweli tuko tofauti. Wewe ni wewe na mimi ni mimi. Kamwe mimi siwezi kuwa kama wewe. Unajua kuna muda huwa nafikiria nashindwa kuwaelewa. Huwa mnaendesha vipi mapenzi yenu wewe na huyo mwenda wazimu wako? Unajua mapenzi yenu hayaeleweki kabisa. Ila kwangu Derek ni kila kitu. Derek ni maisha yangu. Na kama itatokea mimi siwezi kuwa na Derek, sijui nini kitatokea.
Sielewi.
Lakini unakumbuka ulikuwa unaishi maisha yako tena mazuri na yenye furaha tu bila hata huyo Derrick. Leo imekuwaje Derrick yeye ndio awe chanzo cha furaha yako? Wifi, huko ni kujiendekeza.
Baada ya matibabu baba yako alirudi, lakini alipofika hapo, jamani, kazi hazikufanyika. Maisha hayakuwa sawa kwa Dismas. Kila kikaa kutwa anamwaza Tina, kila kikaa anamfikiria Tina.
Haya bwana, mambo ya mapenzi tena jamani. Ushanielewa? Unajua sisi wanaume umoyo kisha tua sehemu, alafu kuja kuugeuza inakuwa ni balaa kubwa. Hauwezekani, lazima umpate yule yule. Roho yako ndo utaiona imetulia baridi kama friji la monchwari.
Mama bwana, endelea. Mjomba akianza kunogesha story hapa tutakesha.
Kweli? Ah, nawaambia mimi.
Analosema mjomba wako ni kweli. Babako alishindwa kuvumilia kabisa, ilibidi sasa adanganye kwamba mimi nimeitwa nyumbani. Nimeitwa nyumbani naenda kuoa mwanamke niliyotafutiwa na wazazi wangu, lakini yote ilikuwa ni uongo. Shida yake kubwa ilikuwa anamfuata nani? Tina, ambaye ni mama yako wewe.
Ah, mzee. Baada ya siku bwana.
Njema njema kabisa.
Pole sana.
Salama. Karibuni.
Asante sana mzee wangu.
Karibuni sana.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Ah, salama salama.
Habari za huko mtokako?
Ah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wazima kabisa.
Kabisa tunamshukuru Mungu.
Naona muda kidogo.
Ni muda, kwa kweli ni muda sana. Karibuni sana vijana wangu.
Asante.
Karibuni.
Samahani, naomba nisubiri kidogo kwenye gari, namuongeza kidogo na mzee.
Basi sawa, utanikuta.
Ah, asante, kuna shida. Ndio mzee.
Haya, tukae.
Asante. Naona ni muda sana sasa. Vipi lakini wazima wote hapa?
Sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sijui nyie huko mlikotoka.
Ya ndio. Ah, sisi wazima kabisa, tunamshukuru Mungu mzee wangu. Ya, kama nilivyokueleza, dhamira yangu mimi kuja hapa ni kukueleza ukweli. Maana nimechukua muda mwingi sana kukaa mjini, tofauti na muda ambao nilikuwa nikiishi hapa kijijini kwa ajili ya matibabu. Kiukweli nilikuwa sipati usingizi mzuri. Fikra zangu, akili yangu, mawazo yangu yote yalikuwa hapo kwa Tina tu.
Nimekuelewa. Nia yako hasa nini?
Dhamira yangu nataka nimuoe Tina mzee. Kwa nahitaji baraka zako tu.
Mimi sina shaka na hilo, na wala siwezi kusema kwamba nimelikataa. Hapana. Cha msingi nitazungumza na Tina. Akikubali ombi lako, basi utafata taratibu zote za kimila, halafu utakuja kumchukua mwende mkaishi kama mke na mme. Hilo sina shaka nalo.
Sawa mzee, nitashukuru sana. Sema nakutegemea sana mzee wangu. Na sijui itachukua muda gani swala hilo, kwa sababu natamani sana iwe haraka iwezekanavyo. Nimechoka maisha kuishi upweke, maisha kuishi mwenyewe. Nimechoka sana mzee.
Basi nyie ndio tatizo lenu vijana wa sasa hivi. Mnapenda sana mambo yenu kwenda haraka haraka. Hilo halitawezekana kama jinsi unavyotaka wewe, lakini halitachukua muda mrefu.
Sawa mzee.
Lazima unipatie nafasi ya kulifuatilia hili jambo kwa kina. Halafu lazima tumpatie muda huyu muhusika huyu alitafakari, alafu anipatie majibu. Hizo ndio taratibu.
Sawa mzee, mimi nimekusikia. Ila nakutegemea sana mzee wangu. Nakutegemea sana kwenye hili.
Basi hakuna tatizo. Mimi nimefurahi sana kama umenisikia na umenielewa.
Sawa mzee wangu. Sema nakutegemea sana baba.
Hakuna tatizo kuhusu hilo. Na vipi kuhusu hali yako?
Ah, swala hilo mzee, kiukweli sasa hivi nipo sawa kabisa weze. Yaani niko vizuri. Niko vizuri hasa mzee wangu.
Nakuona ulivyo.
Yaani I say Sasa hivi? Ah, mzee wangu.
Lakini niseme hivi, ni jambo la kushukuru sana, tumshukuru sana Mungu sababu unajua maradhi, unapokuwa na maradhi halafu yakija yakikuondoka, kwa kweli tunapaswa sana kumshukuru
Kabisa kabisa mzee wangu. Maana da. Si ilikuwa
Na kuona sasa hivi upo vizuri sana.
Kweli kweli mzee.
Eh?
Niko vizuri hasa kidogo.
Kweli baada ya wiki kuisha babako alirudi mjini. Na aliporudi mjini maisha yalikuwa sivyo alivyotarajia. Kulizuka ugomvi mkubwa kati ya babako mzazi na yule mwanamke aliyekuwa anaishi naye kama mchumba wake kipindi hicho.
Kwa hiyo ina maana baba yangu alikuwa akiishi na mwanamke mwingine kabla ya kumwoa mama yangu mzazi.
Ndiyo. Ndiyo. Aliishi na mwanamke, na yule mwanamke alitokea kumpenda sana baba yako. Alikuwa tayari kutoa uhai wake, lakini sio kumkosa baba yako.
Sasa ikawaje baada ya baba yangu kutaka kumuoa mama yangu na hali ya kuwa alikuwa akiishi na mwanamke mwingine ndani?
Haikuwa rahisi. Ilibidi baba yako adanganye sasa.
Hata kama ingekuwa ni mimi mjomba, nisingekubali kirahisi rahisi. Yaani niko na mwanaume wangu atoke aanze atake kwenda kuoa mwanamke mwingine? Hapana. Yaani lazima pangechimbika sana. Lazima. Kwa hiyo ikawaje?
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Mama.
Oh.
Umeshindaje?
Salama za kazi.
Ah, safi. Namuuliza Jessica huko, mama yuko wapi? Anaambia huko huko juu. Nikasema leo.
Nimeona nije ni refresh mind tu bwana. Nimeangalia angalia movie sasa nimechoka, nafikiria hayo mangazi kushuka chini huko.
Pole.
Asante.
Mama samani kidogo, sijui tunaweza tukaongea au ndo ukichoka usikilizie hata watu.
Yeah, sure, tunaweza tukaongea.
Okay. Ngoja mimi nikae kwa hapo kidogo ili tuyajenge vizuri. Mama, kuna jambo moja nahitaji kulifahamu kutoka kwako. Hivi unaijua hali halisi ya mahusiano ya Misa na Derek?
Mimi nilizungumza nao nikawaambia wachane na tofauti zao, warudi waendelee na mipango yao ya harusi. Hivyo tu.
Na akakujibu kwamba wamemaliza tofauti zao, wako sawa sasa.
Wewe wale si unawajua, mara wamepishana Kiswahili, mara wameelewana, hayo ndio maisha yao. Au kuna kitu gani kingine kilichotokea?
Mama, Misa na Derek wameachana kabisa.
Eh?
Hakuna mahusiano kati ya Misa na Derek. Na kama una mipango ambayo unaendelea nayo ya sijui engagement, you better stop that mama. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaenda kutokea na utapata hasara.
Wewe hizi taarifa umezitoa wapi hiza? Eh?
Mama, hilo sio swali la kuuliza kwamba sijui nimetoa wapi. Ameniambia kaka Derek mwenyewe kwa kinywa chake kwamba hamtaki tena Misa na wameachana.
Lakini huyu Derek ana kichaa huyu. Na kwa nini anapenda kujifanyia maamuzi yake tu bila hata kufikiria? Lakini huyu mtoto ana nini?
Yaani kama ni kichaa anacho Derek. Na pia inawezekana pia ana tatizo kubwa zaidi ya kichaa. Kwa sababu dakika hizi tunazoongea mimi na wewe, Derek ana mahusiano mapya. Ameshaanzisha mahusiano mapya. Na nikisema mahusiano mapya mama, namaanisha brand new relationship.
Unasemaje?
Jamani, tangia saa 1 amenifungia mwenzangu mafi amenibana, haja kubwa amenibana jamani. Sasa nakuja napaka kwenye ukuta. Na yajaza kwenye ukuta mikilifu yote naijaza, maana nyinyi hamtaki kunifungulia. Mnaona mimi mna Jamani nifungulie mama.
Wewe bibi, unaenda wapi? Unataka kufanya nini?
Nataka nimfungulie. Anaende kwenye haja, aende akatoe haja kubwa. Toka saa 1 anapiga kelele jamani. Kwa nini tusimuonee huruma? Eh?
Nikwambie kitu. Haya mateso kataka mwenyewe mwanao. Sawa? Kwa hiyo muache aenjoy mateso yake.
Mwache enjoy mateso. Hivi unajua haja kubwa atakuja kuugua huyu, eh? Kwani tusimfungulie akaenda akajisaidia, alafu baadaye atarudi utamfunga kamba.
Bi mkubwa, nenda kalale ndani. Tena ole wako uje kumfungulia mwanao hapa. Tutakosana. Mwache humu humu ndani ashike adabu na ajifunze.
Atajifunza lini jamani, eh? Atajifunza lini huyu?
Leo ndo utaanza kujifunza. Nimekwambia nenda kalale.
Jamani, hapa dakika 10 mnajua? Yaani dakika 10 najaza mimavi kwenye ukuta, naipaka mimavi kama alama ya Afrika. Naambia hivi, mkija kufungua mlango mnakuta mimavi inawafokea. Mimi naambia mimavi imenibana jamani, nifungulieni jamani mpaka ninye. Ah.
Sikujua kama ningekukosa kiasi hichi hivi. Nilikuwa najaribu tu kukuasa na sio kwa ubaya. Naomba unisamehe sana.
Sihitaji kusikia msamaha wote kutoka kwako. Kama umeshindwa jinsi ya kunishauri mimi kurudiana na Derrick wangu, naomba toka chumbani kwangu. Umenielewa?
Lakini wifi, hukupaswa kutumia maneno makali kiasi hiko. Ni kweli mimi natumia dozi, wala sijakataa. Lakini sidhani kama kulikuwa na umuhimu wowote wa kuongea hayo, sababu alikuwa haingeni kabisa na mada zetu.
Ndiyo yalikuwa hayaingiliani, lakini yametoka kama jinsi yanavyotoka maneno mengine. Hivyo mwanamke ni mpumbavu eh? Unashindwa kukaa kushauriana na mume wako jinsi ya kutunza afya zenu, unakuja kunishauri mimi upuuzi, eti niachane na Derrick eh? Unajua wapi nimemtoa Derrick mimi we? Hivi unaelewa?
Na ndio maana nimekuomba msamaha wifi. Lakini wewe haukuwa mtu wa kunibeza na kunisimanga mimi kuhusu afya yangu. Na unajua sababu ya huu ugonjwa ni kaka yako.
Kwa hiyo
Lakini leo umeamua kutumia afya yangu kama fimbo ya kunichapia. Sawa, hakuna shida. Naomba unisamehe mimi. Mimi ndo mwenye makosa.
Sihitaji kusikia mahubiri yako wala sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Kama huna chochote cha kunishauri mimi kuwa na Derrick, narudia tena, naomba toka chumbani kwangu. Naomba uondoke. Unanielewa lakini? Anaita mapenzi yangu ni upuuzi. Hivi anaelewa ni jinsi gani nampenda mimi Derrick? Mapenzi yangu hayawezi kuwa upuuzi. Mapenzi yangu hayawezi kuwa upuuzi. Derrick ni maisha yangu.
Haikuwa vita ndogo. Yule mwanamke alizua ugomvi na akilalamika kwamba yule bwana amemtumia muda mrefu sana. Leo akaoe kwao, aniache. Palichimbika sana.
Lakini kwa hilo mama, babangu alikosea sana. Alimkosea sana huyo mwanamke. Hata kama mwisho wa siku alimuua mama yangu, lakini alimkosea.
Kukosea alikosea sawa, kwa sababu yule mwanamke aliyatoa maisha yake kwa baba yako. Lakini pamoja na hayo alimkuta baba yako akiwa tajiri tayari. Walivyoanzisha mahusiano, ghafla baba yako alinyanyuka, akapata makampuni mengine matatu na hela, akawa na maisha mazuri, akawa tajiri maradufu kuliko hata kipindi cha mwanzo.
Mama, lakini wewe si umeshai kuniambia kwamba mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana? Au unaanza kunidanganya tena mama?
Hayo ya mwanzo nilikudanganya kweli mwanangu, na Mungu anisamehe. Lakini haya ya sasa hivi ninakwambia jinsi yalivyo.
Mjomba mimi umeniwahi. Mimi nataka niulize swali hilo hilo. Mama, sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima. Umeshanielewa? Maana yake mpaka umefikia hatua sasa unaitwa mama. Sasa unaanza sasa kutudanganya. Maana yake kama umeamua kufunguka kuhusu hii siri, basi funguka moja kwa moja. Lakini sio leo mara ni kudanganya, maana yake utatuambia Kesho niliwadanganya, leo ndo nazungumza ukweli. Sasa haya mambo gani? Ya nyuma mbele, mbele nyuma, vipi mama? Tueleze kila kitu. Sio tena unaleta mambo tena kudanganyana. Kesho utatuambia jana nilidanganya, leo ndo namalizia ule ukweli wote. Bana hapo tutakuwa tukuelewi sisi.
Alafu wache Moka, haya mazungumzo mimi hapa nimekualika tu. Tena kwa bahati mbaya mno. Sasa ukijifanya unajua, nitakutoa nje sasa hivi, maana ushaanza kuleta mauzi.
Mama, hebu endelea. Maana nawajua wewe na mjomba mkianza pa kulumbana hatutomaliza mada. Haya, tuendelee. Kwa hiyo kama umesema kwamba huyu mwanamke aliyekuwa akiishi na babangu ndio aliyemsaidia babangu na akamfanya awe tajiri, kwa nini tena babangu akataka kumwacha aende kumwoa mamangu?
Babako yule mwanamke alimpenda kwa ajili ya juhudi zake. Yule mwanamke alikuwa ni shupavu, jembe, kutafuta. Alikuwa na akili ya biashara, lakini babako hakumpenda kimapenzi.
Kwa sababu gani?
Hapo ndo sijajua. Ingawa babako aliwahi kusema kwamba yule mwanamke alikuwa mkorofi, mgomvi, mbishi. Yaani hata kama ingetokea kumuoa, angeingiza matatizo kwenye ndoa yake.
Hapo mimi naona ndio tatizo lilipokuwa hapo.
Kubwa sana. Kwa sababu baba yako alikuwa ni mpole. Hata angemuoa yule mwanamke, angeishi kwa kupelekeshwa mno. Kwa sababu kwa usiku mmoja tu alishaonyesha ubaya wake wote. Sasa ingekuwaje?
I'm sorry. I'm so sorry my love. Nafikiri hauna sababu ya kupanic na kukasirika kiasi hiko. Haya mambo yanaweza kuongeleka tu mpenzi wangu. Na kuhusu mwanamke naomba uniachie mimi. Mimi ndo ambaye najua jinsi gani ambavyo naweza nikafanya saribu mapenzi yetu mimi na wewe. Lakini usipaniki, usikasirike, usivimbe. No baby, I love you.
Yaani baada ya kuhangaika, mateso niliyopitia na kampuni yako nilokukutana nayo ikitaka kufa, haya ndo malipo, si ndio? Nimekukuta huna lolote, unataka kuchanganyikiwa. Si mali, si wanaume. Jogoo mwenyewe alikuwa hapandi mtungi. Nikakuvumilia. Leo umepona, baadaye tufurahie mapenzi yetu. Unafikiria kwenda kuoa kweli?
Lakini baby, unanikosea heshima. Unanifanya nione sina thamani yoyote kwenye huu ulimwengu. Kumbuka sio dhamira yangu mimi. Ni shinikizo la wazazi. I love you.
Hivi kwa elimu ulionayo na umri ulionao, unakusaidia nini kama unashindwa kufanya maamuzi yako binafsi kwa jambo dogo kama ile? Ha? Najua umezamiria muda mrefu Dismas. Huwezi kuniambia kitu chochote kikaniingia.
Natamani ungejua ni kiasi gani ambavyo nimetishwa na wazazi wangu. Natamani ungejua ni vitisho gani ambavyo nimepewa kuhusu mila na desturi zetu baby. Lakini sio mimi. Lakini naomba nikuombe kitu kimoja my love. Naomba uweze kuniruhusu niwaridhishe wazazi kumuoa huyo mwanamke. Nitakununulia nyumba na muda mwingi sana nitakuwa nikiishi na wewe. Nitakuwa nipo nawe muda wote. Tafadhali nakuomba kwenye hilo.
Kweli leo nimeamini wewe ni bure kabisa. Una akili? Na elimu yako bado unaamini mila? Sikutegemea kama nguvu zangu zote na juhudi zangu nilizotumia kuinua kampuni yetu leo zingeishia hapa. Niliwekeza akili yangu yote kwenye kampuni yako.
Nikakupa mapenzi yangu yote na kutimiza wajibu wangu kama mke. Naishia kuwa kimada. Dismas, kweli unaenda kwa kwenu?
I'm sorry. I'm so sorry, baby. Please. I love you.
Dismas, usinisogelee. Naweza fanya tukio baya dunia nzima ikanishangaa.
No, please.
Stay away from me. Nilikuwa nifanye nini unajua kama nakupenda? Ah. Ah.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah.
Hivi unamfahamu huyo mwanamke ambaye ameanzisha mahusiano na Derek au alikutajia hata jina lake?
Hajawahi kunionyesha wala kunitajia jina. Ila alichoniambia ni kwamba ni mwanamke ambaye anampenda sana na anategemea yeye ndo atakuja kuwa mke wake.
Nasemaje? Hilo haliwezi kutokea, never. Derek hawezi kunifanya mimi mjinga. Mimi nimeacha shughuli zangu, nimesafiri, nimekwenda mpaka Ujerumani. Kule nimekutana na wazazi wa Misa na tukamaliza kila kitu. Sasa leo anaita visababu vyake visivyokuwa na msingi, eti anasema hamtaki Misa. Hilo siwezi kulinyamazia. Siwezi kulinyamazia hilo. Na halitawezekana tena. Labda mimi sio Veronica.
Mama, kwenye hili naomba ulivalie njuga haswa. Derek anamnyanyasa sana yule mtoto wa watu. Anamnyanyasa sana Misa. Kwa sababu tu anampenda, anaweza kufanya chochote kwa ajili yake, basi yeye ndo anavuruga kila kitu kwenye maisha yake.
Hilo limekwisha, niachie mimi. Na nilishamwambia kuondoka na kupotea kwa Shami kuliniumiza sana mimi, tena kulinitia doa kubwa. Sasa leo kirahisi rahisi tu anasema hamtaki Misa. Unafikiri hilo naweza nikalinyamazia? Nikakaa namtazama tu hivi hivi? Nimesema hivi, ndoa itafungwa kwa sababu hana pa kukimbilia.
Safi sana mama. Na ndio maana mimi nawe tunaelewana kwa sababu ya misimamo kama hii ya kulinda heshima ya familia kwanza.
Sasa nachotaka kitu kimoja. Nataka ufuatilie huyo mwanamke anayemzuzua kaka yako. Nataka nimjue ni nani. Sawa?
Hilo limeisha mama.
Sorry.
Shikamoo baba.
Oh, marhaba mama. Ujambo eh? Okay. Umeshindaje mke wangu?
Mimi niko poa, sijui unakotoka mume wangu.
Ah, nashukuru. Shika hii, ingia humo kwenye mtandao wa Daily Update. Kuna habari muhimu sana imepostiwa humo, nataka kuiona sasa hivi.
Sawa mume wangu. Hii hapa baby.
Okay.
Karibu sana madam.
Asante.
Unajisikiaje kurudi tena nchini?
Nina faraja kubwa sana kurejea nyumbani. Nina furaha kubwa sana sana sana.
Na umejipanga vipi kukabiliana na hali ya siasa kwa sasa?
Najua maswali yatakuwa ni mengi kwa sasa, ila tu labda nizungumzie kuhusu ujio wangu. Nimekuja kuendeleza mapambano, kuijenga nchi yangu, kuhakikisha vijana wanapata ajira na mengine mengi mazuri.
Una uhakika gani kama sera zako zitakubalika na kupendwa? Hebu tuweke wazi kuhusu hilo.
Huu sio muda mwafaka wa kuliongelea hilo, ila tunataka wajue wale wanaocheza cheza na uongozi, nimerudi mwenye kiti changu. Wakae vizuri, nimekuja kupambana.
Baby. Baby.
Naam.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo mke wangu, ni mambo ya kazini tu.
Lakini simu inaita.
Okay. Ni Madam Veronica huyo. Hello madam. Yeah, nimeona cheche zake lakini hazina maajabu yoyote mapya. Okay. Ni kweli amejipanga, lakini huu moto hauwezi. We tulia tu. Tulia madam. Okay. Usiku mwema basi. Yep.
Mume wangu.
Hey.
Hivi ni kweli hamna tatizo?
Hamna tatizo mke wangu, kuwa na amani kabisa.
Kweli baby? Aya, sawa. Basi kunywa kidogo.
Okay. Tamu. Asante mke wangu.
Asante pia mume wangu.
No.
Sasa twende ndani ukaoge.
Okay.
Alafu nikuandalie chakula ule ukapumzike.
Sawa.
Kwa hiyo yule mwanamke alianza kubadilika na akaanza kupunguza mapenzi kidogo kidogo kwa baba yako.
Hapana ise mama. Hata kama ingekuwa ni mimi ningepunguza mapenzi. Sio kwa matukio aliyofanyiwa. Lakini hata hivyo babangu pia alikuwa ni ana ujasiri, kwa sababu maamuzi aliyochukua ni makubwa sana.
Ni kweli. Yaani mambo kama hayo yanatakiwa uwe na ujasiri wa aina yake. Lakini jamani, hata kwenye mapenzi nako hakuna kinachoshindikana. Mama yako alimchanganya sana baba yako, hakutaka hata kumkosa.
Sasa dada, baada ya matukio yote hayo kufanyika, nini kiliendelea hapo?
Maisha yaliendelea. Babako baada ya wiki moja akaenda kijijini kwenda kumfuata mama yako, na alifanikiwa kurudi naye na kuanza maisha mapya ya ndoa.
Kwa hiyo walirudi wakaanza kuishi kwenye ile ile nyumba ambayo alikuwa akiishi yule mwanamke mwingine.
Ndio, alikuja naye pale pale, na ndipo ulipoanza ugomvi kati ya baba yako, mama yako na yule mwanamke.
Nahisi kutoka kuna mambo makubwa sana ambayo yamefanyika mpaka naanza kuogopa.
Usiogope mwanangu. Sasa hivi lolote linalokuja ulipokee, liwe baya liwe zuri, ulipokee ili ujue namna ya kuishi upya.
Ehe. Kwa hiyo baada ya mama yangu kuanza kuishi na baba yangu, nini kikatokea mpaka wakapatwa na maafa nikapoteza wazazi wangu wote wawili? Nini kilitokea mama?
Ninakuja huko huko, na unisikilize kwa makini sana.
Hello? Yes, dada, nakusikiliza. Anaumwa? Anaumwa nini? Ameanguka. Okay, basi ngoja nijiandae, nakuja muda si mrefu.
Nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya kwa ajili ya huduma ya kwanza ili hali yake isiwe mbaya zaidi. Sawa? Alright. Asante. Mama, inabidi nitoke. Nimepata emergency. Kama ni haya mazungumzo yetu, naomba tuendelee kesho.
Mjomba, usiku wapi tena saizi utoke?
Ni Derrick mjomba, yule mtoto wa waziri. Nasikia anaumwa sana. Ameanguka ghafla, sasa sijui nini tatizo. Na wananihitaji sasa hivi. Kwa hiyo inabidi niende.
Kwa hiyo wewe mwanangu unakwenda huko saizi?
Sasa mama, nitafanya nini? Na wamepiga simu sasa hivi mtu kaanguka. Niache kweli kwenda?
Lakini unakokwenda huko sio kuzuri. Sio kuzuri kabisa.
Sio kuzuri. Sio kuzuri kivipi mama?
Kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai,